Kuna mtu ana uzito mkubwa duniani, ana uzito wa kilo 595. Huyu ni raia wa Mexico City aitwaye kwa jina la Juan Pedro Franco. Ni kijana mwenye uzito mkubwa zaidi duniani, yaani kwa maana ya mtu mnene kuwahi kutokea duniani. Jamaa huyu ana umri wa miaka 24, ila alipokuwa na umri wa miaka 20 aliweza kufanyiwa upasuaji ili mradi kupunguza uzito wake, lakini haikuwezekana. Juan Pedro Franco aliingia katika kitabu cha Guinness World Record mwaka 2017 kwa kuongoza duniani kote kuwa na uzito mkubwa, uzito wa kilogramu 595, yaani ni sawa na tembo mdogo. Inatisha sana na haijawahi kutokea, ambapo uzito wake ni sawasawa na tembo mdogo. Inatisha. Ni vijana kama 15 wanaweza akambeba kijana kama huyu mwenzao, yaani kiumbe wa ajabu. Juan Pedro Franco, raia wa Kimexico, bado ana uwezo wa kukaa kitandani kwa masaa mengi bila kufanya kitu chochote kutokana na nyama zake nyingi zilizolindikana katika mwili wake. Juan Pedro Franco anasumbuliwa pia na malazi ya kisukari pamoja na malazi ya shinikizo la damu, ingawa alienda India kufanyiwa upasuaji ili mradi kupunguza uzito wake, lakini bado haikuwezekana. Juan Pedro Franco bado anasumbuliwa na unene, yaani unene uliopitiliza. Wanasayansi huku wanabiologisti, ukiwa mnene sana wanasema obesity, na ukiwa mwembamba sana wanasema unskit. Leo tutachimba kiundani kuhusu historia ya Juan Pedro Franco, raia wa Mexico City mwenye uzito wa kilogramu 595. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini sisi tunakuwa wembamba? Hujawahi kujiuliza hivi hili swali, kwa nini Wema Sepetu na hela zake zote bado amekuwa mwembamba? Kwani hakujua kuwa unene ni mzuri? Kuwa mnene sana ama kuwa mwembamba sana siyo suluhisho, bali suluhisho ni kuwa na hela. Unaweza ukawa mwembamba sana na ukawa na pesa nyingi. Tunaona kina matajiri wa kina Mo, meneja wa Simba na viongozi wengine wengi, lakini wana hela. Wewe unakuwa tajiri, una hela. Wewe unakuwa mwembamba, hela unazo, lakini unakuwa bonge, matatizo kibao na shida zimekuandama. Juan Pedro Franco, mama yake mzazi aliitwa jina la Maria Salas, aliyekuwa akimchunga mwanawe kwa hali na mali, ili mradi mwanawe apate afya nzuri, maana alisumbuliwa na uzito uliopitiliza. Waingereza wanauita obesity, yaani kwa maana uzito upo juu kuliko afya yake. Asanteni kwa kunisikiliza hii storybook yangu. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe hii akaunti ya Cornely TV, kwa maana ukifanya hivyo utakuwa kwanza kupata taarifa zetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jina langu ni Suleiman John Cornell Doctor.